Mmoja amefariki huku wengine zaidi ya 10 wakinusurika ajali iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika barabara ya Nakuru Nairobi. Ajali hiyo ilihusisha gari la uchukuzi wa umma na lori. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya St Mary's Gilgil kupokea matibabu. Evans Asiba yuko katika kituo cha polisi cha Central ambapo mabaki ya gari yalipelekwa kwa taarifa zaidi. Asiba, hujambo? Tueleze ni nini haswa ambacho kilisababisha ajali hii?
Yes, jambo Mashirima, ulivyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kituo hiki cha polisi cha Central ambapo tutakuwa tukizungumza na kamanda wa polisi katika eneo hili, pengine tuambie kisa hiki ambao niseme tu kwamba ajali hii chanzo cha ajali hii na vile vile pia wale walionusurika hali yao vipi kufikia sasa. Pengine tu bwana kamanda, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie ajali hii ilifanyika mwendo wa saa ngapi na ni watu wangapi walikuwa katika gari hili na nilihusisha pengine magari mangapi?
Kwa majina naitwa Martin Wekesa, Sub County Police Commander Nakuru East. Hii ajali ya hii gari ilitokea mwendo wa saa 7:30 usiku. Hii matatu ya North Express Shuttle ilikuwa inatoka Nairobi ikielekea Nakuru. Kufika pale mahali inaitwa Mbaruk, ikawa ametoka upande wake akaelekea upande ule mwingine, ndiposa akagongana na lori uso kwa uso, macho kwa macho ama head on. Baadaye, kwa hiyo matatu kulikuwa na watu kama 14 abiria, watatu, wa kwanza mmoja wa mama wa miaka 53 akafariki. Watu wawili wakaumia, watu watatu wakaumia slight injuries, lakini watu wote wakapelekwa hospitali ya St Mary's wakahudumiwa. Hawa walioumia slightly wamewachiliwa, wameenda nyumbani. Wawili wamebaki wanatibiwa, na hata mwili pia imewekwa hapo St Mary's.
Pengine kama unaweza tuambia unafikiria ni nini kilichosababisha ajali hii na pengine ilikuwa saa ngapi na hali ya kuwatoa pale ilichukua muda gani, na kufikia sasa wale ambao wameruhusiwa kwenda nyumbani, pengine kaa iwapo unaweza kuwa unajua wanawake na wangapi, wanaume wangapi, na iwapo kulikuwa na watoto pia katika gari hili.
Ile najua ni kwamba yule aliyefariki ni mwanamke. Kati ya wawili walioumia vibaya kuna mwanamke na kuna mwanaume. Na hao watatu kuna mwanaume mmoja na wanawake wawili ambao waliumia. Gari vile nimesema, ajali ilitokea kama saa 7:30 ya usiku, na tulipojulishwa tulifika pale mara moja, kwa sababu pia kama tungechelewa tungeweza barabara unajua ni iko busy, tungefungia bado tukatoa hiyo wreckage tukaileta hapa station na wale wakapelekwa hospitali. Lakini kufikia sasa wale watatu ambao nilikuwa nimesema walijeruhiwa slightly, wao wamewachiliwa wameenda nyumbani. Wawili ndio wamesalia hospitali, lakini hawako vibaya sana kufikia sasa.
La mwisho kwako, mwito kwako kwa madereva, tumeona kwamba kama kumekuwa na ongezeko la ajali kwa muda siku tatu Nakuru, niseme si eneo hili peke yake, lakini kwa kaunti ya Nakuru angalau watu wanane wamefariki, sita walifariki pale eneo la Migaa siku ya juzi. Jana mmoja kagongwa pale eneo la Kolena ambapo pengine si kwako ndio, lakini kwa jumla tunaona kwamba ongezeko la visa ajali katika eneo hili au kaunti hii inaongezeka. Mwito kwa madereva ni upi na pengine pia kwa umma?
Wito ni kwamba wacha tuzingatie sheria za traffic, number one. Number two, tuache haraka. Kama unapata magari ni mengi, kuna jam, tafadhali fuata utaratibu polepole, kuja polepole na ufike, kuliko uharakishe uende pande ya mtu mwingine uleta ajali ya bure, watu innocent wanakufa, watoto wanakufa, wamama wanakufa, si vizuri. Kwa hivyo tuzingatie sheria za traffic kimsingi, na watu wa masako tuensure kwamba madriver ambao tunaajiri wote wamehitimu. Hapana chukua tu driver sababu umekosa ule mwingine, unampea gari lako inakuja kuua wananchi. Hakuna mtu angependa kufa mapema kabla wakati wake hujafika. Kwa hivyo tunaomba tuzingatie sheria za traffic number one. Number two, wacha tukuwe na documents zote ambazo zinatakikana, mtu ambaye especially anabeba abiria, na tufuate hiyo maagizo. Nadhani tutapunguza. Na pia kama sub county hatutakaa chini tuache watu wakikufa na tumekaa, tutaondoka. Tutaanza kufanya inspections kwa barabara, frequent inspections, checks, tuhakikishe kwamba kila mtu ako na, hata nitaambia base mambo ya speed.
Hiyo speed gun tutaitoa ianze kupima, hata kama ni usiku tutapima speed, tutapima watu walevi, yote, hata kama ni usiku, tuone kwamba tumepunguza hizo ajali na wananchi wetu wako na usalama.
La mwisho kwako, dereva hali yake vipi? Umemtaja, pengine iwapo ni mmoja kwa wale ambao walinusurika, au hali yake vipi dereva gari hili na lori lile lingine pia?
Dereva walinusurika wote, lakini dereva wa hii matatu alitoroka na bado tunamsaka na tutapata, kwa sababu siku hizi tuko na sako, na sako ikipea gari mtu itatuambia nani na yuko wapi. Kwa hivyo haitutishi, tutampata. Asante.
Haya basi, Mashirima pamoja na mtazamaji wetu mliomsikia, huyo ni kamanda wa polisi katika eneo hili Bwana Wekesa akizungumza na kutupa kiufasaha kilichojiri kuhusiana na ajali hiyo iliyokuwa usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa 7:30 hivi, ikihusisha magari hayo mawili, gari la uchukuzi la umma ambalo lilikuwa na watu 14 na lile la lori lililokuwa likielekea katika eneo sema kwamba mjini Nakuru kutoka Nairobi. Wale walionusurika, mmoja akiwa anapokea matibabu katika hospitali hapa ya Nakuru ya rufaa. Nimezungumza na daktari kwa jina Daktari Wanjara ambaye ni naibu msimamizi wa PGH akisema kwamba yule aliye pale hali yake si mbaya, anazidi kupokea matibabu pale na atakuwa akiachiliwa. Na vile vile pia wale walio katika hospitali hiyo ya St Mary's pia wanazidi kupokea matibabu. Ulivyosikia kamanda akisema kwamba kuna wale ambao wameruhusiwa kwenda nyumbani. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia kujua pengine ni vipi kutakavyokuwa kumeenda kwa kunaendelea kwenda, na ibainike kwamba kwa muda kwa siku ya chini ya siku tatu Nakuru mjini hapa tumepoteza watu angalau 8 katika ajali tofauti tofauti, ikiwemo hadi pale eneo la Migaa iliyofanyika juzi. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurudisha kwako Mashirima, mie Evans Asiba.
Shukran Asiba kutoka kaunti ya Nakuru. Bila shaka tunawatakia afueni ya haraka majeruhi wa ajali hiyo.